Leo twende mbele za Bwana, tumshukuru Bwana kwa ajili ya haya mambo ambayo tunayapitia. Maana Yakobo anasema shukuruni kwa kila jambo, shukuruni mnapoingia kwenye majaribu. Twende tumshukuru Bwana, mwambie Mungu asante kwa ajili ya mambo sahihi ninayokutana nayo. Yataje kabisa, unayajua wewe, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Sasa uyakabili in positive way, uyakabili kwamba haya yalikuja kunijenga, haya yalikuja kuniimarisha misuli, la sivyo nisingekuwa na haya maamuzi. Nasema ningeendelea kukaa kwenye nyumba ya kupanga, lakini haya maamuzi yamenisababisha leo niwe mahali hapa. Mwachilie huyo unayemchukia, mwachilie huyo unayemchukia, mwachilie huyo unayemchukia. Mungu alimleta kwa makusudi. Mungu ameruhusu upite hapo kwa makusudi. Tulia mbele za Bwana, uliza Mungu, unanifundisha nini kukutana na huyu kisirani? Unanifundisha nini? Lokopusa rapapakasiti zemendorobokota. Wengi wanapita kwenye changamoto ambazo zimetengenezwa na mbingu. Nasema zimetengenezwa na mbingu. Umelia sana, umelalamika, umelaani, umekemea. Laiti ungeisikia sauti ya Bwana inakwambia niko pamoja nawe, sitakuacha wala sitakupungukia. Acha kuwalaumu, hao ni wanadamu, wametumika tu, wametumika tu. Rapasata, simama kwenye zamu yako, simama mahali Mungu amekuitia, simama kusudi ambalo Mungu amelifanya. Wengi wanalia kwa sababu ya changamoto walizokutana nazo. Wengi wanalia kwa sababu ya magumu wanayopitia. Nakwambia acha kulia, shukuru Bwana. Acha kulia, shukuru Bwana. Mungu amekupitisha katika hayo kwa makusudi. Nasema lipo kusudi la Bwana. Leo mwite Bwana, atakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Rapakatitizo zopropokolita lamandorobosita zomokondereta nagamakapoko sekita. Sema asante Yehova, asante, asante. Ribokotanaza. Nakwambia Yusufu alipokuwa ikulu ndipo alipojua ya kwamba Mungu alikusudia mema, ingawa wao walikusudia mabaya, lakini Mungu alikusudia mema. Wao walifikiwa na mmaliza, lakini Mungu alikusudia mema. Otototototonoza zopokolemendorobosata. Sijui mahali unapopita mama, sijui mahali unapopita baba, Mungu wazo lake halijabadilika. Mpango wa Mungu uko pale pale. Mpango wa Mungu haupungui hata nukta moja. Rapakanizobote ripromokotenikalanda ondoromondorobositatanaza zopokoniridalanda lomondorobokosekita. Yesu wa Nazareti, lomondorobokotenikata. Mungu wa miungu, Alfa na Omega, Bwana wa mabwana, mtakatifu wa Israeli, likamanda. Wengi wamekata tamaa kwa sababu ya mapito wanayopitia. Wengi wamekata tamaa kwa sababu ya biashara iliyoharibika. Wengi wamekata tamaa. Leo mtazame Mungu kwa sura nyingine, mtazame Mungu kwa sura nyingine. Anakuwazia mema, anakuwazia mema. Aliyesema sitakuacha wala sitakupungukia, ana mpango na wewe, ana mpango na wewe, ana mpango na wewe, ana mpango na wewe. Ribasakata roproboko sikita zopokotendikata. Anza kuwataja majina. Huyu ni mtu sahihi kwangu, huyu mchawi jirani yangu anayesumbua usiku kucha, andaramanda, ananipa misuli likamakatatatata lobokoposata. Huyu anayesumbua biashara yangu ananipa misuli, la sivyo nisingekuwa naamka saa 9.
Lakapoko sekete. Hawa kero wanaonifuatilia kila siku, nakwambia wananifanya nikuwe kiroho. Rapapapapapa. Asante, asante, asante. Rikamakasite zopotondondoroza zomokotenikilita rabramasondorowokote. Shukuru Bwana, shukuru Bwana kwa mabaya uliokutana nayo. Mshukuru Bwana kwa jinsi walivyokutukana. Mshukuru Bwana. Lamandorobokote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 . Wengine ametukanwa tu nguo aliyovaa, anakasirika mchana kutwa. Wewe utanunua nguo mpya kwa sababu amekuzodoa. Shukuru tu Mungu, acha kukasirika vitu vya kijinga. Shukuru Bwana kwa kila jambo. Wana amani nyingi waishikao sheria ya Bwana, wala hawana la kuwakwaza, wala hawana la kuwakwaza. Ndani ya majaribu unayopitia kuna kitu Mungu anaongea na wewe. Ndani ya huo ugumu kuna kitu Mungu anafanya. Nakwambia wanaokuzuia leo ni opportunity yako ya kukutana na waziri. Wanaokubania leo, nakwambia kuna mahali utapelekwa mpaka utashangaa. Kilichomfanya Paulo ahubiri kwa wafalme ni magereza, ni vipigo. Alikwenda gereza hata gereza, mahakama mpaka mahakama, akaongea na kina Agripa, akaongea na wakuu, kwa sababu tu ya magereza. Mungu ana njia nyingi za kukupitisha, usimchagulie njia. Ana njia nyingi za kukupitisha, usimchagulie njia. Lakapasa, we shukuru tu, mwambie asante. Hapa Bwana unanifundisha nini? Hapa Bwana unanifundisha nini? Lekepeta, kwa nini huyu mtu amenikomalia hivi? Mbona huyu ananiwinda sana hapa ofisini? Oh Baba, kuna kusudi gani? Kuna kusudi gani? Kuna jambo gani? Likamasata roposoto semekikata robosondorobosata ropototototototototo labakasikita. Nakwambia Yusufu alimpenda mama Potifa kwa sababu alisababisha aende gerezani. Alimpenda mama Potifa mpaka akaoa mtoto wake. Mtoto wa mama Potifa, Potifera alikuwa ndio mke wa Yusufu. Sasa Potifera alikuwa ndio mke wa Yusufu. Haya sasa, kuna majaribu unapitia Bwana, unapelekwa kwa mchumba wako, unapelekwa kwa mume wako, unapelekwa kwenye biashara yako. Ratatatatatatatata nokoposata. Mwangalie Mungu kwa sura ya tofauti. Riba satanaza zomondorobokotelikata lobokotetetetetetetete robodomondorobosakata lomondorobokotetetetenendeleta. Nasema Mungu ana njia zake, usitumie njia zako. Mungu ana njia zake. Mungu ana njia zake. Mungu ana njia zake. Acha hizo njia ulizozoea, acha hizo njia ulizozoea. Lakapakatata anaweza kukufelisha hata kwenye masomo ili uende kwenye chuo anachokitaka yeye. Nasema using'ang'ane na mapenzi yako, tafuta mapenzi ya Mungu, tafuta mapenzi ya Mungu, tafuta mapenzi ya Mungu. Acha kulia, acha kulia, acha kulia. Rapanaza zopotonoze zeperemeno onrobosakata lamandorobosata zemekitonoza zimenerekatatata olomandorobosakatata lomandorobosokolobe rimosokotetetenemesine rikatata. Haikuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Bwana umenibeba. Iko siku taongea ya maneno kwamba haikuwa rahisi.
Kufika hapa ni mkono wa Bwana umenibeba. Ukiangalia huko nyuma watu walivyokuinda, ukiangalia huko nyuma hila zilivyopangwa, ukiangalia huko nyuma kwenye biashara walivyokutega, wengine walitaka kukuua kwa sumu, wengine walikutumia majambazi, wengine walikutega kwa hila mbalimbali. Oh, Ramanda, ndipo utakumbuka ya kwamba haikuwa rahisi kufika hapo ulipofika. Haikuwa rahisi kukutana na hali ulionayo. Acha waseme, lakini yupo aliyekubeba. Mwangalie sana sana sana. Robo seketeni rimromondo robo tutika romondo robo santa namasite robondo robo kopoko sekete limondo robo kotete romondo borika tete romondo robo kotete rimondo robo sata tete tete robo kote rimondo robo sokotenis romondo robo ngondo robo
Hallelujah.
rimondo robo kote rimondo robo sata jemendo robo kotenis horamandarabas.
Hallelujah. Haijawa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba.
Yes. Hallelujah.
Haijawa rahisi
Hey.
kufika hapa, ni mkono wa Mungu Baba umenibeba.
Baba. Jesus.
Haijawa rahisi hey, kufika hapa, mkono wa oh, haijawa rahisi. Oh, ni mkono hey, umenibeba. Hebu inua mikono yako namna hii, sema haijawa rahisi.
Hey, hey. Ni furahi day.
Oh, ni mkono wa Mungu. Oh, haijawa rahisi kufika leo, ni mkono wa Mungu umenibeba. Oh, haijawa rahisi kufika leo, ni mkono wa Mungu
Tumefika hapa tulipo ni mkono wa Baba umetubeba. Bwana asifiwe. Pasipo mkono wa Bwana hatuwezi chochote. Ni yeye peke yake anayetuwezesha. Wiki zima hili tumekuwa tukiangalia ukubwa wa jina la Yesu, jinsi jina la Yesu linavyotumika na kuleta mambo makubwa kwenye maisha yetu. Hallelujah. Leo ni furahi day. Huwa tunakuwa freestyle. Tunaenda tunavyotaka. Tunaenda jinsi Roho Mtakatifu anavyotaka. Hallelujah. Waambie mwenzako usikwazike. Mpenzi wa liturujia, weka kwenye pochi yako kitabu chako. Wengine wamekiweka kwenye akili. Tukitoka hapa tunaenda hapa, tukitoka hapa tunaenda hapa. Anajua tu saizi praise wamesimama. Utakoma mwaka huu. Hallelujah. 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 Wanaongozwa na Roho hao ndio. Haya, wana wa Mungu mpo. Makofi na vigelegele kwa Bwana.
Hallelujah.
Wafilipi mlango wa 2 mstari wa 9 anasema, kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno. Nani huyu? Akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haleluya. Anasema kila goti lipigwe la vitu vya mbinguni. Ukisikia mtu anasema amenipigia magoti, ana maana gani? Yule mtu aliyekuwa anasumbua amenipigia magoti, ina maana amekubali yaishe. Ameamua kushuka kwamba sina namna. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa hili jina linapotajwa, nasema awe nani au nani, anapiga magoti. Bwana asifiwe. Naona mwingine anasema hata meneja wangu, hata yule director humjui. Nakwambia liko jina ukilitaja kila mtu anapiga magoti. Haleluya. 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 Haleluya.
Amen.
Mwingine anauliza hata kisukari ukijui wewe, ukijui wewe, dozi mpaka kufa. Kwa jina la Yesu zinapiga magoti. Kwa jina la Yesu inapiga magoti. Iwe pressure, iwe kansa, hata HIV, ukimwi, lazima ipige goti kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe la vitu mbinguni. Mbinguni kuna vitu jamani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ili jina linatisha. Kumbe hata huko mbinguni kuna wenye uhai sijui wanne, sijui kwenye nini, sijui kuna makerubi, kuna manini, wote hao hivyo vilivyoko mbinguni vinapiga goti kwenye hili jina. Haleluya. Haleluya. Ni vitu gani vingine? Anasema na vya duniani. Vya duniani. Vya duniani unavijua wewe? Nakwambia watata wote hapa duniani, awe nani au nani, mbele ya hili jina hakuna anayeweza kusurvive. Chochote kilichopewa jina na Adam hapa duniani, mbele ya jina la Yesu kinapiga goti. Ninaposema Adam, madokta wanajua kutoa majina. Utasikia hii sijui thrombocytosis, sijui nini na nini, wanaeleza vitu vya ajabu ajabu. Ugonjwa unaitwa sijui hormonal imbalance, hii tatizo linaitwa. Nasema hilo ni jina na ni dokta amelitoa, lakini ukilipeleka mbele ya jina la Yesu, oh haleluya, Usiogope majina Bwana yoyote hapa duniani, jina liwalo lolote, wawe ni wanasayansi wametoa, awe ni babu yako na mizimu imelitoa, nasema mbele ya Yesu hilo jina linapiga magoti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu tunaenda kuwapigisha magoti hapa, wametunyanyasa sana. Leo watapiga magoti. Leo watapiga magoti. Haleluya. Haleluya. Pasha, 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 pasha. Choma. Nakwambia watapiga magoti leo. Bado kuna wengine, kuna majina mengine hayako mbinguni, hayako duniani. Yako wapi? Twende. Anasema na vya chini ya nchi. Oh my God. Kumbe na huku chini ya nchi, huku chini, huku. Mara nyingi napokemea mapepo, umetoka wapi? Eti yananyoshea huku. Kumbe huku kuna watu wanaishi huko chini. Nasema hata wakitoka huko chini, nasema magoti watapiga. Wale wanaotumainia nguvu za huko chini, tunaenda kuwapigisha magoti. Wanaojifanya wanachukua nyota huko chini, leo wanapiga magoti. Haleluya! Kwa jina gani? Hey, hey. Anaendelea kusema, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Siku zote tunaimba sie,
Bwana.
ukatae ukubali shauri yako,
Yesu ni Bwana.
ametubadilisha Yesu.
Yesu ni Bwana.
Hebu simama kwa miguu yako, kamata hiyo keyboard Bwana. Unazubaa nini? Kila ulimi ukiri ya kwamba Yesu ni Bwana. Alafu tukikiri namna hiyo, tunaenda kupigisha watu magoti sasa. Watatutaka leo wanapiga magoti. Yakumbuke kumbuke majina yaliyokunyanyasa sana, iwe malaria, iwe kensa, iwe tezi dume, iwe tezi jike, watapiga magoti. Iwe kisukari, iwe kichumvi, watapiga magoti. Lakamosatata ropotonoza zembetete lemendorobokotata pau. Siku zote tunaimba nini? Hallelujah.
Yesu ni Bwana.
Yes. Hallelujah. Sema tu Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Romondoroboko poko teka ta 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 ta. Romondoromo sekete nizo voteni. Oromondoroboko poko sekete nama.
Badilisha Yesu.
Rimondoroboko poko sekete nikoloboko.
Yesu ni Bwana.
Rimondorosa samantana kapokota. Yes. Hallelujah. Twende. Hallelujah. Makobosa. Zendelemendorobokopos. Simantana masoko.
Badilisha. Na makofi ya juu.
Linga basi. Oh, hallelujah.
Wote tunaimba
Kwa mwendo wa pole. Yes. Zemendorobos. Hallelujah.
siku zote tunaimba siku zote tunaimba tunasema, siku zote tunaimba tunasema, ametubadilisha Yesu, ametutengeneza Yesu, ametubadilisha Yesu, ametubadilisha Yesu. Oh, siku zote tunaimba tunasema, siku zote tunaimba tunasema,
Kamanda upo.
ametubadilisha Yesu, amenitengeneza Yesu, amenibadilisha Yesu, amenitengeneza Yesu,
Nataka makamanda wapite.
amenibadilisha huyu Yesu, amenibadilisha Yesu.
Oh.
Siku zote tunaimba Siku zote tunaimba, tunasema amenibadilisha Yesu, amenitengeneza Yesu, amenibadilisha Yesu,
Kibabebabe.
amenitengeneza Yesu.
Yes.
Tu, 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 tu. Aha, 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 aha. Haya, hebu tunaweka mikono yako namna hii. Weka mikono yako namna hii. 1, 2, 3, hivyo. Vigelegele kwa Bwana. Twende 1, 2, 3, 4. Aha, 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 aha. Nisikie vigelegele kwa Bwana. Oh, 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 ah, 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 ah. Hallelujah kwa Bwana. Aha, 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 aha. Amenibadilisha Yesu. Amenitengeneza Yesu. Amenibadilisha Yesu. Amenibadilisha Yesu. Amenibadilisha Yesu. Amenitengeneza Yesu. Amenibadilisha Yesu. Amenibadilisha maisha yangu. Amenibadilisha maisha yangu. Kaingia gharama Yesu. Kaingia gharama Yesu. Kaingia gharama Yahweh. Vigelegele kwa Bwana. Aha. Tena namna hii. Weka mikono yako namna hii. Aha. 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 Nisikie vigelegele kwa Bwana. Aha. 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 Twende. One, ndio.
Kichwa namna hii.
Aha. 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 Hallelujah, vigelegele. Hallelujah. Aha. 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 Yesu! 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 Hallelujah!
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus. Ah.
Tumwambie Yesu anasema.
Yesu anastahili. Anastahili jamani. Jamani anastahili. Hatumpambi bure jamani, anastahili. Hey! Hey!
Hallelujah.
Anastahili. Anastahili.
Hallelujah.
Anastahili Yesu. Oh Baba.
Ah, ah, eh, eh, Yesu stahili heshima tukufu.
Orobosa. Yesu.
Ah,
Na wewe Yesu,
Nina amani tele,
peace of mind.
nainua mikono,
Inua mikono yako juu,
ninakuabudu
mwabudu tu Mungu wako.
maisha yangu yote
Maisha yangu yote
nayatoa
natoa kwako Yesu.
Yesu ni chaguo
Robo kote
langu la milele, nikiwa na wewe nina amani tele.
Baba, nikiwa na wewe Yesu, amani tele.
Nainua mikono, ninakuabudu
Barabaka Limandorobosa,
maisha yangu yote.
maisha yangu yote.
Hey, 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 Yesu, wastahili Bwana.
Hilo jina la Yesu, kila goti litapigwa. Hebu pigisha magoti hivyo vitu vinavyokusumbua. Sema katika jina la Yesu, pepo lolote, nguvu zozote za kuzimu, nasema wapige magoti hao wanaokutesa, wapige magoti hao wanaozuia huduma yako, wapige magoti. Nasema kwenye ulimwengu wa roho vinatendeka. Pigisha magoti, pigisha magoti, piga goti, piga goti. Nasema pressure, piga goti. Kisukari, piga goti. Madeni, piga goti. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila goti litapigwa, kila goti litapigwa kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Hiyo changamoto unayopitia, hayo mateso unayokutana nayo, na kamasa kata lobokopoko tete robotelekete robokotenikata, piga goti, piga goti. Chochote kinachokusumbua, kinachosumbua watoto wako, kinachosumbua mume wako, kinachosumbua, piga goti, piga goti. Kwenye ulimwengu wa roho, mapepo yanasarenda, mapepo yanapiga magoti chini, chini, chini. Likapatata robokopata zepete nikabobo likapasata. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tumia jina la Yesu, tumia mamlaka ya jina la Yesu, tumia jina la Yesu. Piga magoti, piga magoti, chochote cha adui, chochote cha adui, piga magoti, piga magoti, piga magoti, piga magoti, chochote, chochote, huyo mchawi, piga magoti. Korobokata, wanapiga magoti, wanapiga magoti, likamakata lobokoposa, kila ulimi utakiri Yesu ni Bwana. Lobokoposa, wanaomdharau Mungu wako watakiri Yesu ni Bwana. Lobokosekita, lobokoposata, lobokoposa, hiyo mizimu piga magoti kwa jina la Yesu. Pepo aina zote piga magoti. Huyo bosi mkorofi piga magoti. Huyo jirani mshirikina piga magoti. Wanaozuia kiwanja chako usiuze piga magoti kwa damu ya Yesu. Kila nguvu, kila nguvu, chochote cha ibilisi piga magoti. Robo kote nikabokote loma ndorobosa kapatata lobotinisa, piga magoti, piga magoti, surrender. Yeah.
Ninainuka,
Jesus.
nainua mikono, ninakuabudu,
Yes. Yes.
ninainama,
Yes.
Ni saa yako. Sema, Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Namkataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia leo mimi ni mali ya Yesu. Shetani huna nafasi kwangu, na kukataa kwa damu ya Yesu. Amen. Shangilie Bwana, umeshaingia katika ufalme. Wewe uliyekuja na matoleo yako na sadaka yako kuwepo mahali hapa, wewe ni mtu wa heshima sana. Umeutoa mwili wako dhabihu takatifu inayompendeza Mungu. Ninaenda kuomba kwa ajili yako. Unapokwenda kutoa matoleo kwenye hii madhabahu, basi baraka za Bwana zinazotoka mahali hapa zikufuatilie. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninaomba neema kwa ajili ya kila mtu aliyekuja na matoleo yake, kwa ajili ya kila mtu aliyekanyaga mahali hapa, kwa ajili ya kila mtu anayetufuatilia YouTube, hey, Shalom Fire Online TV, yeyote anayetufuatilia Radio Shalom 97.3, nguvu za Mungu zimfikie maadamu ametune kwenye hiyo sauti inayosikika mahali hapa. Nguvu za Mungu ziwe juu yake, neema na baraka za Bwana ziwe pamoja, lile jina lipitalo majina yote likawe pamoja naye popote endapo, chochote afanyacho, kokote aingiako, hilo jina lisikuache, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen. Shangilie Bwana, shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Mungu akubariki sana. Mungu awe pamoja na wewe. Tutakutana tena Jumatatu kwa ajili ya Morning Glory. Lakini kumbuka kesho kuna ibada moto moto mahali hapa kuanzia saa 2 mpaka saa 8. Pia mishonari wako atakuwepo kwa ajili ya maombi ya mtu mmoja mmoja ndani ya ghorofa yetu pale. Mungu akubariki sana. Na sasa tunaendelea na huduma ya mtu mmoja mmoja mahali hapa. Usiteswe na pepo. Yesu yupo, kila goti linapigwa kwake. Barikiwe na Bwana. Studio, barikiwe.